Maswali mawili nataka nikuulize. Kitu gani utajifunza ikitokea umefanikiwa?
Nitakaye nimefanikiwa. Si ngono zembe. Eti daktari, naomba nikuulize kwanza swali. Mfano kama unaishi na mtu mwenye positive ukiwa negative inakuwaje? Maana naishi naye ni positive, nimwambiaje akasema haamini mtu.
Yaamini mtu kwa maana ipi?
Eh?
Yaamini.
Alisema hamna dawa, haamini mtu. Maana nimwambiaga aje mara kwanza ile kipindi nimekujaga mimi. Nimwambiaga tu na akasema mimi siamini mtu. Sijui nani mambo mengi. Kwa hiyo mimi nikaja peke yangu.
Swali langu ni hivi.
Eh.
Ikitokea umefanikiwa, kitu gani utajifunza?
Ngono zembe.
Ngono zembe inakuwa iko vipi? Hebu nielimishe.
Kukutana bila kinga.
Ah, bila kondom sio?
Eh.
Kwa kondom inazuia maambukizi. Yaani nakuuliza, inazuia.
Eh, inazuia. Eh.
Kwa ukikutana utakuwa unatumia kondom. Kwa utajifunza hivyo tu.
Na si walisema eti
Mimi nakuuliza wewe, sio watu wengine.
eh, maana walisema vitu vya ncha kali haviambukizi. Walisema ncha kali haviambukizi.
Una umri wa miaka mingapi?
Miaka 22. Si kweli haviambukizi? Walisema kitu cha ncha kali kikishakauka hakiambukizi HIV.
Nini? Kwa muda gani?
Kikikauka
Si ndio kinakauka kwa muda gani?
dakika kadhaa. Mimi niliambiwa na nesi mmoja hivi aliniambiaga hivyo. Mwanangu alijikata na kiwembe, nikampeleka akaniambia eti hawezi kupata maana kioo kishakauka. Kama ni cha mtu alijikata akiwa na HIV.
Na huyu unaishi naye ndio uliozaa naye?
Eh.
Huyu ambaye unaishi naye ambao ni mme au kisha umefunga ndoa au ile, maana siku hizi kuna kuitana mme mke.
Mzazi mwenzangu. Mzazi mwenzangu tu.
Ya mjaoana, si ndio?
Eh. Kwa kutakuwa kuna shida kama yeye au akitumia dawa haambukizi.
Mbona una haraka?
Maana ni mjeshi.
Ni mtu wapi wa Arusha?
Ah ah, Wasongee.
Songea.
Eh.
Sasa utafanyaje?
Eh.
Utafanyaje?
Ndio nimekuuliza ni haambukizi. Pia tena itakuwa imeisha seti. Eh.
Hata macho yako yasadiki dada.
Ah, bado kidogo sana. Alafu dokta, dawa moja sasa mbona imekuwa chungu sana ile kuliko ile ya mwanzo.
Mimi ningekushauri
Eh.
ukazungumze naye kwa nia njema kipindi unatumia dawa msiwe na mahusiano. Sasa ukishapona utatumia akili yako uendelee kuambukizwa au usiambukizwe, kwa sababu kipimo chako kwenye dakika 5 haijaandika mstari wa positive, ndio inataka kuandika. Maana yake uko sehemu salama, Sasa ni vizuri mkakubaliana ili usiendelee kupoteza muda na kutengeneza usugu, kwa sababu kama mnakutana tena mnatibu, mnakutana mnatibu,
Ah.
nafikiri si jambo zuri. Mzungumze kwa utaratibu. Sasa ukisha tuka prove 100% uko sawa, sasa itabaki akili yako. Kama kondomu inazuia utatumia.
Inazuia lakini
Na mimi sizungumzii.
si ushauri wako.
Sizungumzii.
Haizuii.
Sizungumzii. Wewe unasema umezuia, inazuia.
Nimehisi maana sinazuia kweli. Mbona kule hospitali wanaziweka za bure? Za kuzuia.
Sasa ni wewe na wao mkikutana mtazungumza.
Ah, nimekumbusha. Kuna zile dawa wanatumia watu zile. Si unazijua?
Akiwa na zile dawa umeshasema hazikujafanikiwa.
Zile za kuzuia. Ni uongo.
Wenyewe wamesema bado tafiti ile haijafanikiwa. Zile ziko kwenye tafiti, zote mnazokula ziko kwenye tafiti. Kwa hiyo utatumia tu akili yako ya miaka mingapi umesema unayo?
22.
Utatumia miaka 22 kufikiri na kupata jawabu. Lakini mimi ushauri wangu ni mmoja. Kamwambia mzee, bwana, nilipofika kurudi nyuma ni haitopendeza, na mimi si mtu wa kusaidia, lakini nikwambie ukweli, kwa sababu umefika sehemu nzuri, kujirudisha tena kwenye janga utakuwa unatuchosha kichwa.
Sawa. Hapo nimekuelewa.
Kwa mzungumze, akupea miezi mitatu, miezi mitatu ikipita uko tukihakiki kabisa uko vizuri, na atumie dawa, akikataa mtajuana wewe na yeye, mtajuana wewe na yeye sasa huko.
Alikataa. Tunaondoka zetu. Tutaondoka zetu. Kwa hivyo daktari, hapa nirudi lini tena?
Leo tarehe 20. Mimi nafikiri tungefanya wiki moja.
Wiki moja.
Ili tukishapata negative nzuri nikupe miezi mitatu ya kuhakiki.
Ah, sawa.
Baada ya miezi mitatu ndo sasa hapo utajua wewe na wewe mheshimiwa mnafanyaje.
Haya.
Haya.
Haya, asante.
Okay.
Kijana mama.
Haya.